Kati ya vijana ambao unafanya inspiration kwa vijana wengine, na tumeona baadhi ya vitu vikubwa ambavyo unavifanya kwenye jamii na vimekuwa na picha kubwa kwa jamii.
Yeah.
Umekuja kwenye lengo hili la kuungana pamoja na mtumishi wa Mungu AMBWENE MWASONGWE kwenye kusherehekea miaka 20 ya huduma yake.
Sawa sawa.
Wewe kama kijana unaona nini kwenye miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu AMBWENE MWASONGWE?
Kwanza kabisa nipende kushukuru, nimshukuru mtumishi wa Mungu AMBWENE kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa miaka 20. Mimi tangu nikiwa niko mdogo nilikuwa namuona mama yangu mzazi akiwa anapiga nyimbo za AMBWENE, especially nyimbo ile ya Majaribu ni Mtaji, miaka ya nyuma sana. Kwa simfahamu hata jina, lakini mama yangu alikuwa anasikiliza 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 kwa imani kubwa sana. Nikawa na kariri yale maneno. Nilipokuwa nikaanza kuyaelewa maneno yale yanamaanisha nini. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo kwanza nilijifunza kwa AMBWENE, nilijifunza yeye huyu sio tu mwimbaji bali ni mwalimu. Mwalimu wa neno la Mungu ambaye anafundisha kupitia njia ya uimbaji. Sababu kuna watu wanaimba kwa maana ya kufariji, na watu wanaimba kwa maana ya kumsifu Mungu, lakini kuna watu wanaimba kwa maana ya kutufundisha, kufungua yale mafunuo ya kimungu ili sisi kuweza kujua nini hasa Mungu anataka tufanye kwenye maisha.
Umekuja na baba.
Yeah, ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho kimemsababisha baba au kimemvutia baba kuja kwenye event hii?
Nimemwona baba, lakini nimekuja na familia yangu yote na wametoka Mwanza.
Wametoka Mwanza kwa ajili ya event hii.
Wametoka Mwanza, yes.
Okay.
Kuchukua meza pale nzima ndani, familia yangu yote, baba yangu, mama zangu, dada zangu, wote wamefika kwa ajili ya hili tukio. Na wenyewe pia wameguswa kwa namna moja kubwa sana. Huduma ya AMBWENE katika miaka 20 imegusa familia nyingi, ikiwemo familia yangu pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na kitu kikubwa ambacho kimesababisha pia hata baba naye ameona umuhimu wa kuweza kuja kusafiri, ndio Mwanza ni mbali mpaka hapa, na hivi kesho anatakiwa tena arejee Mwanza. Kwa alikuja kwa ajili ya jambo hili tu. Kwanza kabisa ni kuona namna ambavyo huduma ya AMBWENE imebadilisha familia yake. Sisi tumehudumiwa na huduma yake. Albamu yake ya pili ile ya Misuli ya Imani imetuhudumia. Kwa hiyo mama yangu amefariki sasa, lakini mpaka anafariki yeye alisafiri, nakumbuka kuna kipindi alikuwa ameenda Mwanza, akarudi na zawadi, alituletea zawadi ya CD ya Misuli ya Imani ya AMBWENE. Kwa sababu ameletea hii ni zawadi, na baada ya hapo ndo alifariki. Kwa hiyo tunajua namna ambavyo huduma yake imegusa familia, lakini pia imeweza kugusa vizazi na vizazi, na itaendelea kubaki kwenye mioyo yetu. Kwa miaka yake 20 ya huduma kwetu imekuwa ni baraka, na tunamuombea Mungu ampe miaka 20 na zaidi mingine ambayo hata vizazi vyetu vitakavyotoka kwenye viuno vyetu vije vikabarikiwe na kubarikiwa.
Binafsi kwako Zakayo, wewe ni wimbo gani ambao unaweza ukazungumzia kuhusu AMBWENE na namna ambavyo labda ulikugusa kwenye sehemu fulani ambayo ulikuwa unapitia?
Ndio.
Unajua nyimbo nyingi ni za kufariji na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes.
Ni wimbo gani hasa ambao unaweza ukazungumzia?
Yes. Kwa upande wangu kuna nyimbo mbili, lakini ambayo bado inaishi mpaka kesho ni Upendo. Upendo wa kweli. Hiyo sio tu, hata nikiwa peke yangu naweza nikawa naimba ile nyimbo najisikia kulia moyoni mwangu, kwa sababu naona kuna vitu ambavyo ameviimba mule ndani, ni viliishi kizazi kilichopita, vipo sasa na bado mpaka kizazi kitakachokuja watu wanatakiwa waviishi na hawaviishi. Kwa hiyo natamani sana, natamani dunia nzima ingeweza kusikiliza ule wimbo ikautafakari kwa kina, ikapata kubarikiwa. Kwangu Upendo wa Kweli ni nyimbo kubwa sana kwenye maisha yangu.
Unaweza ukatoa mfano hai labda kwa upande gani nyimbo zake ziligusa maisha yako au familia yako kama ulivyosema awali?
Yeah. Kwa mfano kwenye nyimbo ya Upendo wa Kweli kuna sehemu pale kwenye nyimbo pale anazungumzia kwamba upendo haupimwi, haupo katika vitu kama watu ambavyo wanaupima. Lakini na ukiuweka kwenye vitu upendo, shetani akiona atapiga vile vitu, na akipiga hivyo vitu na nyie mtapigwa na upendo wenu utatawanyika. Kwa hiyo kwa upande wangu kwenye maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikiishi, nimegundua kwamba watu wengi upendo wao kwetu unakuwa umewekwa kwenye vitu ulivyo navyo. Yaani mtu anaweza akasema nakupenda sana kaka Zakayo, lakini ukifuatilia vizuri kuna kitu kipo behind. Kama kisinge kuwepo Asingekuwa anakupenda hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi katika namna zote kabisa nimeuona huo wimbo ukiishi. Hata mama yangu alipokuwa hai nilikuwa nikiona namna ambavyo alikuwa anatufundisha kwamba you can love someone without, yani bila kuwa na kitu chochote nyuma. Kampenda mtu kama kumpenda, na kumpenda mtu sio jambo rahisi. Yeah.
Unatazamia huduma ya mtumishi wa Mungu AMBWENE miaka ijayo ifike kiwango gani unatamani?
Yes. Kwa upande wangu kwanza nimemsikia leo ameongea kitu kikubwa sana. Mimi sitamani AMBWENE awe ni, sidhani kama AMBWENE anapaswa kubakia kuwa mwimbaji wa Mungu wa kualikwa na kuitwa tu peke yake kwenye makanisa. Nadhani ameshatoka huko. Yaani huko awaachie hawa vijana wetu hapa na ndugu zetu wengine hawa kina Paul, kina nani labda. Lakini yeye level aliyofikia, kwa sababu hao wote ambao tunawa celebrate hapa vijana ambao wanakuwa vizuri katika huduma, wengi wametoka kwenye mikono yake. Sasa yeye anatakiwa aonyeshe kwamba mimi ni baba. Fike sehemu yeye awe anawaandalia huduma hawa. Na kama analeta kama hapa siku Mlimani inakuwa ni huduma labda ya asante, inakuwa ni huduma labda ya upendo. Anaandaa mwenyewe na tunajaza hizi kumbi na kujaza na kujaza. Kwa hiyo kwangu kwanza natamani kama ni Tanzania basi atoke kwenye, aanze kuandaa huduma zake mwenyewe ambazo zitakuwa ni kubwa za kitaifa, lakini pia kwa kimataifa pia aweze kufika katika hizo level, aweze kwenda kwenye mataifa mengine, sababu najua nyimbo zake zinafika mbali, aweze kwenda huko na kuwahudumia watu wengine. Hayo ni maono yangu kwake na namuombea Mungu aweze kufika huko.
Asante sana kaka Zakaria.
Nashukuru sana, asante sana.
Ni baraka.
Asante sana.